Mrembo Paula ameshare na sisi moja kati ya sharti kubwa ambalo amepewa yeye na bebi wake na imezua maswali mengi sana. As you know, pia sasa hivi watu wengi wanafahamu kwamba Paula na Chui penzi limekufa kitambo tu. Sasa ni bebi gani unaitizama inaitwa Hot Chamber. Lakini pia najua natamani kufahamu moja kati ya sharti ambalo yeye anadai bebi wake bwana amempa sasa hivi. Najua pia imeleta utata fulani hivi. Sasa ukipita sasa hii hapa kwenye mitandao zetu pale mjini Instagram pale utakutana na hii story. Watu wanajaji why, kwa nini anataka uwe hivi mama? E bana, sio kesi. Sema ni moja kati ya tabia ambayo boys wengi siku hizi wanaipenda. Kwa hiyo sijashangaa kwa hiki ambacho Paula amekisema, though raia pia bwana na vitu vao. Mimi nafikiri inabidi nikujuze kitu ambayo Paula ameamua kushare na sisi kwa siku hii hapa leo, lakini pia najua unatamani kufahamu ni bebi gani ambaye amempa sharti hili mrembo Paula. Unaweza kunitumia ujumbe sasa hivi na ukaniambia pia unaitizamia kutokea wapi Hot Chamber, lakini pia unaruhusiwa kuniambia chochote nje ya hiko au vipi vile ambavyo wewe una feel. Ukisubscribe kupitia TV yako hii hapa inakuwa inapendeza ile kinoma noma. Habari zetu mapema tu ndugu yangu, nakuwa nagumiana nazo au vipi vipi. Sasa Paula ameona sio kesi, wakati Feima kule upande wa pili anaendelea kutamba na vitu vyake mara baada ya sisi kusikia kwamba eti penzi limerudi kati yake yeye pamoja na Chui. Sasa Paula tunafahamu kwamba juzi kati hapa alikuwa zake Dubai akienjoy. Watu wengine wanasema pia alienda kupunguza stress mara baada ya kuona amempoteza mwanaume ambaye amewahi kumwambia mamake mzazi pia Kajala Masanja kwamba mama, ukiniachanisha na Chui mimi najua. Bana, ushawahi kuisikia hii? Mimi najua. Kama hujawahi kuisikia pia basi ulikuwa mzito kufuatilia TV yako hii hapa ya Hot Chamber, kwa ni moja kati ya story pia ambayo tulishare hapa hapa, namna ambavyo Paula alimpelekesha mama yake mzazi Kajala. Cause hilo ni jibu ambalo amewahi kulitoa ile time watu wengi walikuwa wanadai kwamba Kajala ni kama anafeli kushika katika harakati za kumlea mwanae, anamwelekeza na vitu kama hizo hapo. So alitujuza pia kwamba mtoto baada ya kumuelewa mwamba kutoka Unyakyusani Mbeya, alimwambia mama yake mzazi kwamba madha, mimi ukinizingua kwa Chui bana, mi bora ni dedi. Sasa nani yuko tayari kumpoteza mtoto kwa sababu ya mapenzi? Basi bwana, ikabidi bi mkubwa akubali ama ache mwanae aendelee na mahusiano yake na Chui. As you know pia bwana, Chui ni moja kati ya mnyama pia ambaye hupenda kula nyama. Bwana, ukiachana na simba kama simba. Safi sana. Bana, kwa mara ya kwanza nafikiri since Paula ameachana na Rayvanny, hii ni kama exclusive hivi au vipi? Nafikiri ni exclusive kabisa hii hapa, yeye kushare na sisi kitu cha namna hii. Inabidi nipite na ujumbe mzito ambao unapatikana kwenye Insta story ya Paula ambayo ameamua kushare na sisi siku hii hapa ya leo kwa kudai kwamba eti bana, nikimtizama pia mimi sijaona hicho kitambi. Bana, ameandika kwenye Insta story yake pale, anasema okay sawa. Anasema ngoja ni ende. Okay sawa jamani, hebu nipite vizuri na huu ujumbe hapa ili mambo zisije kuharibika, unajua zile. So nilikuwa najaribu pia kama okay sawa. Anasema nianze gym sasa mwenye mwili wake okay sawa. Anasema nianze gym sasa mwenye mwili wake amesema hataki kitambi. Bana. Oya, noma sana, noma sana, noma sana. Kitu gani ambayo bebi wako haitaki kwenye mwili wako mpaka saa hii na umeitekeleza? Yani umetekeleza vile ambavyo yeye alikuwa anataka au vipi bwana? Tujuze kwamba bwana, mimi bwana bibi wangu alisema hapendi kabisa ili komwe hapa mbele. So nimejitahidi kila siku mimi na mawiving tu au vipi bwana? Itakuwa inapendeza pia. Paula ameshare na sisi kwamba sasa hivi ni mwendo wa gym tu cause bibi wake hataki kumuona akiwa na kitambi. Bana, hivi kitambi kimo kweli kwa Paula? Lakini hili hapa limekuwa ni swali ambalo watu wengi wamekuwa na hoji pia kwamba bibi wake huyu ni yupi? Bana, kumekuwa na mabebi wengi wa Paula ambao wanatajwa sasa hivi kwamba wana date naye. Moja pia Chui yumo, licha ya yeye kutujuza kwamba ameachana, lakini tunasikia pia brother bado yupo, lakini yuko mwamba mwingine ambaye amekuwa anatajwa pia kutoka na mtoto mzuri Paula. Bana, zipo za chini chini zaidi pia ambazo zinaendelea kwamba Paula licha ya kuchomoa chomoa sana kwa Jay Melody hapa katikati, lakini sasa hivi ni kama kila kitu kinaenda sawa. Unafikiri kama kweli kutakuwa kuna penzi kati ya Jay Melody pamoja na Paula, kipi kitakuwa kizuri kwenye penzi lao? Yaani unaona wataendana fulani hivi, kwa sababu kibongo bongo pia kuendana mnazingatia.
Au ndo hayawatuhusu? Sawa bwana. Sasa kwani mimi nikisign out sasa hivi kuna ubaya gani kwani? Hem, tupangane bwana. Hii hapa inaitwa Hot Chamber, kazini wako Samba. Mimi natoka zangu mitaa saa hii hapa mpaka mida fulani hivi ya baadaye baadaye. Oya, kishikaji kabisa, unaambiwa nyumba ya Bukujero hakuna masawa, unamwagilia moyo au vipi? Mimi na enjoy saa hii hapa, acha ni sign out. Nafikiri baadaye baadaye tutakuwa pamoja.